Shuka chini, chini tena, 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 panda juu, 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 panda juu. Piga shangwe na vigelegele.
Sure.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Baba wa milele, uinuliwe umetenda mema Baba.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe umetenda mema.
Ewe sifa Mfalme wa milele, uinuliwe umetenda mema Baba.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Mfalme wa milele, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Namna hii, namna hii, namna hii, Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Ametenda mema,
Ametenda mema,
ametenda mema,
ametenda mema,
ametenda mema,
ametenda mema, ametenda mema,
ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema,
ametenda mema, ametenda mema,
ametenda mema, Bwana ametenda mema, Bwana umetenda mema, Baba umetenda mema, Bwana umetenda mema, Yaya umetenda mema, Bwana umetenda mema, Bwana umetenda mema.
ametenda mema, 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 ametenda mema.
Piga basi, saluti kwa Yesu, sorry. March, march, sorry. Yesu, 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 Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu inuliwe. Hakika unaweza. Watosha Bwana. Matendo yako ya ajabu. Twende. Namna hii, namna hii, twende.
Sure.
Aha. Nitakushangaa nikikuona hujachezea Bwana. Twende. Aha. Kuna wengi wako hospitalini mchana wa leo wanaamini kumtukuza Bwana. Twende. Aha. Yes. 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 Saluti. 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 Saluti.
Haleluya.
Saluti. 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 Kwa Yesu. Yesu ni Bwana wa mabwana. Twende. Yeah. Fanya namna hii. Ah. Eh. Ah. Eh, twende. Sijaona mtu akimchezea Bwana. Twende. G G G G. Tuseme ye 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 ye. Tuseme G G G G. Tuseme ye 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 ye. Inua mikono yako mbili juu. Yesu, unaweza Bwana. Inua mikono yako mbili juu. Juu.
Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu.
Inua tu mikono yako juu, mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana ni asante katika jina la Yesu.
Asante Bwana.
Hakika Bwana umekuwa mwema,
Asante Bwana.
Unastahili peke yako kupewa heshima.
Wewe ni Mungu Bwana.
Fungua tu kinywa chako mahali ulipo, mwambie Bwana Yesu ni asante kwa sababu ya upendo wake mkuu.
Ni kwa sababu Bwana upendo wako
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, wewe Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili. Imba Bwana wangu we, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana unastahili. Baba wa rehema, kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Baba wa mbinguni, oh. Wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa mbinguni, Baba wewe Yesu unastahili kuabudiwa, Baba wa milele kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, Baba mwenye nguvu, unayetusamea Baba, wewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa mbinguni, oh, Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa mbinguni, kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba wa milele, oh, Yesu unastahili kuabudiwa, Baba unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu tena mchana wa leo. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako tena Bwana, tunalinua na kulibariki jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako, asante Bwana kwa ajili ya kibali, asante Bwana kwa ajili ya msamaha wa dhambi, asante Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu. Bila wewe Bwana sisi hatuwezi. Wewe ni kimbilio na tegemeo Bwana. Umetulinda tena mwaka huu Jehova, umetuepusha na mitego yote ya adui zetu, umetulinda na mipango yote ya ibilisi. Tunasema wewe ni Ebeneza Jehova. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya kibali, asante Bwana kwa ajili ya upendo, asante Bwana kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana, unastahili, unaweza Jehova. Tazama Bwana, tunakabidhi ibada hino mikononi mwako Bwana Yesu, katangulie pamoja nasi Bwana Yesu, kajidhihirishe kwa sababu unaweza. Wewe ni kimbilio na tegemeo Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, uinuliwe na uhimidiwe, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali umetupatia. Baba, kama sio wewe hatungekuwa mahali hapa.
Ndio Bwana.
Baba, kama sio wewe hatungeitwa watoto wako.
Oh Yesu.
Baba, kama sio wewe tungesema nini leo?
Ndio Daddy.
Ni kwa huruma zako Bwana Yesu tuko jinsi tulivyo.
Ndio Bwana.
Ni kwa upendo wako Bwana Yesu tuko jinsi tulivyo.
Ndio Yesu.
Tunasema wewe ni Ebeneza, pokea sifa na utukufu na heshima.
Ndio Bwana.
Tunasema wewe ni Ebeneza, Simba wa Yuda, pokea sifa na utukufu Bwana.
Pokea Yesu.
Tazama Bwana, mtazamaji anayetutazama Jehova, mahali walipo ulimwenguni kote, Baba, tunawaweka mikononi mwako mchana wa leo.
Ndio Yesu. Yes.
Tunasimama kinyume na kila falme na mamlaka ya kuzimu Katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu, kawaguse mioyo zao.
Yes. Jehovah.
Bwana Yesu, ninatuma moto mahali walipo.
Oh,
Roho yote ya confusion Jehova, ninatuma moto katika jina la Yesu.
yes, Lord. Yes.
Ninaachilia uzima katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ninatangaza kibali mchana wa leo. Popote ambapo sauti hii Bwana inafika, ninaachilia moto wa uponyaji, ninaachilia moto wa ukombozi, ninaachilia moto wa wokovu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Bwana kwa ajili ya kibali. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako mkuu. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga makofi na vigelegele. Wapi vigelegele na shangwe? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mgeukie jirani yako, mpe tabasamu, mwambie Happy New Year again.
Happy New Year.
Mgeukie tu, mpe salamu na tabasamu, mwambie Happy New Year.
Happy New Year.
Mwambie jirani yako happy to see you.
Happy to see you.
Mwambie mwenzako happy to see you again.
I'm happy to see you again.
So mwambie tena, mgeukie, mwambie happy to see you again today.
Happy to see you again today.
Hebu tusalamie wanaotutazama duniani kote, waambie haleluya.
Hallelujah.
Wapigie makofi mazuri. Pigia waimbaji wetu makofi mazuri wanapoenda kuketi katika jina la Yesu. Wapigie waimbaji makofi mazuri. Wapigie waimbaji wetu. Wapigie waimbaji wetu makofi mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia amen ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia amen ambayo imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mwambie mwenzako, mheshimiwa, karibu keti. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kila mtu anatamani kufanikiwa. Amen. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie unataka kufanikiwa. Mgeukie tu jirani yako, mwambie unataka kufanikiwa. Asimuulize tena. Mwambie unataka kufanikiwa. Mwambie pokea katika jina la Yesu. Mwambie pokea katika jina la Yesu. Kuna mambo matano nataka tukajifunze mchana wa leo. Jambo la kwanza inaitwa contrition. Ni kutokana na ahadi ambazo Bwana alipeana kwa taifa la Israeli kuhusiana na nchi yao. Na kuna taratibu za kiroho ama tunaita spiritual principles ambayo inafaa kutumika kwa kila mtu, kila mahali, kwa kikundi, kwa mtu binafsi, ili kupokea majibu ya maombi na kupokea msamaha wa dhambi na uvuvio wa kiroho katika maisha. Haya yote ili yakaweze kutendeka, kunahitajika mambo matatu ya msingi sana. So mchana wa leo, kabla niendelee na point hiyo, ningependa kuwasomea mambo matano ambapo tutaangalia. Number one is contrition. Number two, wholeheartedness. Number three, faith. Number four, righteousness. And number five, obedience. Ili mtu akaweze kufanikiwa, Kuna mambo haya matano ni lazima ukaweze kuyafuatilia. Ya kwanza ni contrition, ambapo tunaipata kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 14. Nitasoma na Kiingereza. Maandiko inasema, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wickedness ways, then will I hear from heaven and will forgive their sins and will heal their land. Pia ukiangalia kitabu cha Isaia 58 mstari wa 9. Isaia 58 mstari ule wa 9, number 9, chapter 58 verse number 9, maandiko yanasema, then you will call and the Lord will answer. You will cry for help and he will say, here I am. If you do away with the yoke of oppression, with the pointing finger and malicious talk. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nirudie tena Isaia 58 mstari wa 9. Then you will call and the Lord will answer. You will cry for help and he will say, here I am. If you do away with the yoke of oppression, with the pointing finger and malicious talk. Nikiangalia mahali tunasoma katika kitabu cha Isaia 58 mstari wa 9 ya kwamba pia utaita na Bwana ataitika. Haleluya, haleluya. Utaita na Bwana ataitika. Ina maana Mungu ni Mungu wa kujibu maombi, ni Mungu wa kusikia maombi. Lakini katika kitabu cha Isaia sura ya 58 mstari ule wa 9, kuna vitu ambavyo Mungu amenena hapa ili wewe maombi yako yakaweze kujibiwa, ili Mungu akaweze kusikia. Namba 2 anasema, if you do away with the yoke of oppression, ya kwamba kama utaondoa kamba ya kutesa. Kuna watu wanatesa watu makusudi, yani wewe ukilala ukiamuka, kile unawaza ni vile utaumiza mwingine, ni vile utamharibia jina mwingine, ni vile utatesa mwingine. Kuna wengine wameajiri watu kazi, lakini mtu anakufanyia kazi, badala ya kumlipa unakaa na mshahara wake, unamkanyangia mtu yule. If you do away with oppression, ukiacha kuchezea watu maisha yao, ukiacha kufanya wengine maisha yao yawe magumu. Namba 2 anasema with the pointing fingers. What does it mean? The pointing fingers ni ile hali ya kulaumu. Yaani wewe unakuanga mwaminifu kuliko watu wote. Wewe unakuanga mkali kuliko watu wote. Kila saa ni kidole, kidole yako kipo namna hii. Unachotea wengine, kila saa unaonanga tu makosa ya watu. Hakuna siku kidole kile kinapinda kikuangalie wewe uone makosa yako na uchukue hatua ya kubadilika. Sikia mahali tumeanzia, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia maombi yao na nitaachilia baraka juu ya nchi yao, nitaachilia ushindi juu ya maisha yao, ili ukaweze kufanikiwa. Wachana na tabia ya Kunyoshea wengine vidole, wacha kulaumu watu kila wakati, wacha kuona watu ni wakosefu lakini we uko sawa. If we do away with the pointing fingers, hallelujah. Kuna mtu alisema unapofanyia mtu namna hii, kumbuka kuna vidole vingapi vinakuangalia. Ukifanya namna hii ngapi zinakuangalia? Tatu zinakugeukia. Kuwa mtu ambaye makosa ya watu tumia msamaha. Haleluya. Wakati watu wanakosa tumia msamaha. Na wewe mwenyewe mara nyingi ujiangalie wewe, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kusamea. Kunyenyekea ni ile hali ya kujiona wewe haufai. Kila unapoenda mbele za Bwana, jihesabu ya kwamba hauna maana, hauna chochote cha kujivunia, hauna chochote cha kujipigia kifua. Ndio maana ya kunyenyekea. Haleluya. Anayenyenyekea ni mtu ambaye haoni makosa ya wengine, anaona ya kwake. Kila saa anajionaka tu yeye afai. Na hii inakupa hali ya kunyenyekea mbele za Bwana. Ukiwa mbele za Mungu unaanza kulia. Unaonanga kuna wale watu wakiomba anaanza kulia. Haleluya. Haleluya. Kuna wale watu akianza kuomba tu anaanza kulia. Mimi najaribu kuangalia hapa kanisani watu wakiomba, nani analia? Hakuna. Hebu ambia mwenzako, mbona we hauliangi ukiomba? Haleluya. Mgeukie tu mwenzako mwambie, mbona sijawahi kukuona ukilia ukiomba? Let me surprise you. Kuna kilio mbili. Kuna kilio ngapi? Kilio nasema kiko ngapi? Kuna aina mbili ya kulia. Aina ya kwanza ya kulia ni kwa sababu ya ile mateso mtu anapitia. Sasa anaenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, Baba, usipoingilia kati mambo yangu yanaharibika. Usipojibu leo nitaibishwa katika dunia hii. Baba yangu nitetee. Ni yule mtu hana mwingine wa kumtegemea, hana pengine pa kwenda, yeye anaona tu ni Mungu peke yake, na akiangalia kule ametoka mambo ni mabaya, hana mtu wa kutegemea. Huyo ndio mtu anaanza kulia. Akiomba analia machozi, maana anamwambia Mungu, Baba, usipojibu leo mambo ni mabaya. Bwana Yesu, usipojibu wiki ijayo watoto wangu wanaondolewa shuleni. Baba yangu, usipojibu hiyo nyumba itafungwa. Baba, usipojibu sijui watoto wangu watakula nini. Huyo mtu ana uchungu, anaanza kulia, machozi yanatoka kwenye maombi. Kilio cha pili mtu analia ni kile kilio cha kwamba anajiona hafai mbele za Bwana. Akiingia kwa maombi anaanza kumwambia Baba, mimi sina maana yoyote, unisamee, unitakase. Anamwaga machozi kwa sababu anajiona yeye ni mchafu, hastahili kusimama mbele za Mungu. Ndio maana vilio vya aina mbili. Kilio cha kwanza ni ile shida inayomzunguka mtu yule. Kilio cha pili, anataka Mungu amkubali. Katika aina mbili ya vilio, ungependelea kilio cha namna gani? Cha kwanza ama cha pili? Bwana Yesu asifiwe. Katika aina mbili ya vilio, ni kilio kipi we ungependa kuwa unalia kila wakati? Namba ngapi? Halo, nakuuliza swali, katika hizi vilio vya aina mbili ungechagua namba ngapi? Kama ni namba mbili unafanya hivi, kama ni namba moja fanya hivi. Unapenda kilio namba ngapi? Nataka kuona mikono. Wengi wanasema namba mbili. Bwana asifiwe. Wale hawajainua, hebu inueni. Na nyinyi mnataka kilio namba ngapi? Kilio namba moja. Wale wamechagua namba mbili wameshinda. Ukiwa na tabia hiyo, kwa Kiingereza tunasema attitude. Ukiwa na ile hali ya kumwambia Mungu ya kwamba mimi sifai, ninaomba wewe unisafishe, unifanye jinsi upendavyo, nitumie upendavyo, nitengeneze upendavyo. Hiyo ndio kilio nafaa kuwa nacho kila wakati. Let me surprise you. Wakati wowote unamwambia Baba, mimi sifai, Baba, mimi sistahili, nimekukosea, nina dhambi juu yangu, mwili huu ni mwili wa dhambi, tayari unaanza kubondeka. Unaanza kubondeka, na ndio tunaita kunyenyekea. Anayetubu dhambi ni mtu anayenyenyekea. Maana kutubu dhambi ni maana ya kwamba umeachana na mambo mabaya. Chochote kisichompendeza Mungu umeachana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikwe. Hiyo ndio kunyenyekea. Maandiko yanasema ikiwa watu wangu watanyenyekea na kuziacha dhambi zao. Ni wakati unalia mbele za Bwana. Lakini majority ya watu huwa wanatoa machozi kwa sababu mambo ni mabaya. Kwa sababu akiangalia kule nyuma anaona mambo imeharibika. Sasa Mungu asipoingililia itakuwa mbaya. Lakini maandiko yanasema if you do away with the yoke of oppression, with the pointing fingers and malicious talk. Malicious talk ni ile maneno machafu. Wewe kama umeokoka, kuna matamshi hayafai kutoka kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. That's why I always remind you, salvation is not about going to church. Salvation is all about the changing of life. Maisha yako yanabadilika. Vile unavyoongelesha watu, wacha watu waone mtu tofauti. Unakuwa mtu wa kukimbia mabaya. Mahali pana mazuri, hapo ndipo unaenda kushikamana. Hallelujah. The Bible says if you do away with malicious talk, matamshi mabaya. Wewe umeokoka, kila ukifungua mdomo watu wanatawanyika. Kila ukifungua mdomo nyumba inaporomoka. Kila ukifungua mdomo nani, yani kunaharibika. Watu wanajiuliza, na huyu ameokoka kweli? Mara nyingi maombi hayajibiwi kwa sababu maneno yako ya mdomo haijabadilika. Ukiongelesha mtu, mtu anakuwa mgonjwa, analazwa. Sababu gani? Unaongea mambo mabaya kabisa, unavunja watu moyo, unakatisha watu tamaa. Ukifungua tu hiyo sewage yako inaitwa mdomo, kinaharibika. Si kwa watoto, si kwa nyumba, si kwa majirani, si kazini. Ambia mwenzako, hii yako ni sewage ama ni mdomo? Yeah, can you turn around to your neighbor? Ask your neighbor, yours is a mouth or a sewage? And that is why every sewage is covered. Shimo yote ya choo huwa inafunikwa. Kwa nini inafunikwa? Hello. Shimo ya choo kwa nini inafunikwa? Sababu ikifunuliwa, hata kama kulikuwa na kuku hapo na nyama, utaziacha. Hautaweza kutafuna, hata ule utamu hautausikia, sababu ya ile harufu inatoka pale. Na hiyo ndio mdomo ya mtu anayesema ameokoka. Shwali, hata Mungu atajibu kweli? Wewe ulianza kuombea kitu, miaka nenda rudi, umekuwa ukiombea jambo na bado halijajibiwa. Wewe unaona kama ni mahali mimi naombanga hakuna upako. Hapana, wewe ushageuza mdomo kuwa sewage. Unajua mahali pa ibada panafaa kuwa ni mahali pasafi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa ibada panafaa kuwa mahali. Wana wa Israeli Mungu aliwaambia namna hii, mnapoenda vitani, hakikisha kwanza kwenye mji wenu mtu akienda choo ahakikishe ya kwamba anachimba shimo, akimaliza kwenda choo anafunika, maana malaika watakuja kutembea hapo. Malaika huwa anashuka. Now imagine we are in the New Testament era. It's only the angel, but the Holy Spirit living in you. If you are giving bad smell, how can the Spirit of God stay with you?
How can the angels surround you? You are giving a bad smell. Whenever you open your mouth, it's a problem. Disaster. Disaster. Hata watu wakikuona wanakuanga wako tayari kutoroka, maanake wanajua huyu akifungua mdomo, Mungu msaidie leo asiongee. Ukienda mahali kuna mwingine anakuangalia, Mungu saidia huyu leo asifanye nini? Maana akiongea ataharibu. Oh. Malicious talk. If you are born again, you must not speak everything. That's what the Bible says. There is a time of speak. Kuna wakati wa kuongea na kuna wakati wa kunyamaza. Kwa nini wakati wa kunyamaza? Kwa sababu wakati huo hauna kitu ya maana. Ukijaribu tu utaharibu. Wakati Mungu anasema nyamaza, wewe unataka kuongea, lazima kutaharibika jambo, sababu si wakati wa kuongea. Na maandiko yanasema ikifika wakati wa kuongea, atawapatia maneno ya kuongea. Ni maneno iliyojawa na neema. Haleluya, haleluya. Malicious talk. Hebu niangalie, naanza kuvutwa na mstari wa 10 hapo, verse 10. And if you spend yourselves in behalf of the hungry and satisfy the needs of the oppressed, then your light will rise in the darkness, and your night will become like noonday. Listen to this, my people. It's very important. Sikia. And if you spend yourselves on behalf of the hungry and satisfy the needs of the oppressed, ukijitumia mwenyewe, if you spend yourself, ukijitumia wewe kwa niaba ya wale hawana, wale walio na njaa. Haleluya, haleluya. Ukijitumia kwa ajili ya wale walio na njaa na wale wanaoonewa, the oppressed, then your light will rise in darkness. Ukisimama na wale wenye mahitaji, nuru yako itang'aa katika giza. Many people wanadhani wanapofunga na kuomba ndio nuru itaangaza. No, ni kile unachokifanya kinachompendeza Mungu ndio kitafungua milango kwako. Thank you. Kile unachokifanya kwa watu kitafungua milango kwako. Ndio maana kuokoka ni mabadiliko ya maisha. Maisha inabadilika. Watu wana njaa, unatoa chakula unawapatia, na hautaki kuangalia utabaki na nini. That level. Then your light will shine in the darkness. What is darkness? Darkness ni wakati mambo yamekwendea kinyume. Wakati mambo yako yameharibika, ukijaribu biashara haiendi, ukijaribu hiki hakifanyiki, hata ukipewa pesa vile zinamalizika, hauelewi. Mwingine atasimama aseme, lakini mtumishi, fungu la 10 nimelipa, nimesimama na kazi ya Mungu, nimefunga na kuomba, lakini mambo yangu inazidi kuharibika. There is something wrong somewhere. Sababu wengi mnadhani kutoa kanisani itafungua milango ya maisha yenu. No! Sio tu kutoa kanisani, ni kutoa hata kule nje kwa wale wenye mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa waaminifu kanisani, lakini kule nje hamshughuliki na jirani zenu. Hata hapa ndani kuna wengine hamtoshani, lakini huwezi jitolea kusaidia mwingine. Lakini kanisa ikitaka unafanya. Ukifanya kanisani, fanya pia kule nje. Simama na watu wenye mahitaji. If you spend yourselves on behalf of the hungry And satisfy the needs of the oppressed. Utosheleze mahitaji ya wanaoonewa. Listen, ni kina nani wanaonewa? Kuna watu wamerogwa, kuna watu wamefungwa, ya kwamba chochote watakachofanya hawatafanikiwa. Hawa ni watu walionyanyaswa kiroho. Wewe usimame na wao. Mateso ya mtu si shida yako. Hello. Mateso ya nani? Ya mtu sio shida ya. Shida yako basi ni gani? Shida yako ni kumsaidia anayeteseka. Aliyemroga, aliyemfunga haikuhusu. Wewe fanya nini? Na you can deliver somebody by helping that person. Ukisaidia mtu unaweza kumkomboa katika vifungo vya dhambi. Haijalishi ameokoka ama hajaokoka, ile hali ya kumsaidia anashtuka, anasema we, huyu ameokoka, wacha nimfuate mahali anaabudu. Na anapokufuata kanisani mara moja Mungu anamfungua. Lakini unapomtenga, unapomwacha ateseke, sasa unamwacha kwa giza. Then your light will rise in darkness and your night will become like the noonday. Ukiendelea, the Lord will guide you always. Kila wakati Bwana atakuongoza. He will satisfy your needs. Kumbe ukisaidia watu kule nje, Mungu anaanza kufungua milango ya njia yako. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. So, this is a promise made to Israel as a nation concerning their land. Ili nchi yako ipone, nchi yako ione mwangaza. Listen to me. Serikali ya nchi inaweza kuwa mbaya. Uongozi wa serikali iliyopo unaweza kuwa haujali mahitaji ya wananchi, lakini maombi yako na utakatifu wako itabadilisha jinsi serikali ya nchi yako inafanya kazi. Hakuna siku serikali italeta maendeleo kwa mlango wa kila mwananchi. Ni wewe ujitume. Mara nyingine mnajituma na hakuna mwangaza, ni kwa sababu tabia zako hazijampendeza Bwana. Wokovu ni kuachana na tabia mbaya, matamshi mabaya na mienendo mibaya. Humbling ourselves. Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17. Humbling ourselves. Tunaponyenyekea, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia maombi yao. Psalms chapter 51 verse 17. Zaburi 51 mstari wa 17. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken contrite heart. Oh God, you will not despise. Hallelujah. Hallelujah. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. Oh God, you will not despise. Dhabihu, sacrifice ya kumtolea Mungu ni moyo unaonyenyekea, moyo uliobondeka. Kila saa unajiona wewe hauna maana, unajaribu kumulilia Mungu akubadilishe, akufanye wa maana. Hallelujah. Hallelujah. When you pray to God, when you present yourself to God as a sinner and you cry with a lot of tears from your heart and your face, then the Lord starts changing your life. Praise be the name of the Lord. The book of Isaiah chapter 66 verse 2. Isaiah 66. I want to read this, then we go to the second point. 66 verse 2.
The Bible says, has not my hand made all these things, and so they came into being, declared the Lord. This is the one I esteem, he who is humble and contrite spirit and trembles at my word. Mtu anayesikia neno la Mungu anatetemeka. Maandiko yakisema jambo, anasema nitafanya. Hataki kujua ataumia, hataki kujua ataenda hasara, sababu Bwana akiongea, mtu anayetetemeka asikiapo neno la Bwana, huyo ndiye Mungu anayemkubali. Haleluya, haleluya. Let's proceed. Number 2, the wholehearted heart, the wholeheartedness. Moyo unaojitoa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wholeheartedness. Jeremiah 29 verse 13. You will seek me and find me when you seek me with all of your heart. Mutanitafuta na mutanipata mnaponitafuta kwa mioyo zenu zote. Kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote ni kufanya nini? Ni kufanya mapenzi yake kwa gharama yoyote. It doesn't matter what you are feeling or what people can say, but you seek the Lord with all your heartedness. Hallelujah. Unamtafuta Bwana kwa moyo wako wote. Yaani wewe hautaki kujua masaa yameenda, hautaki kujua watu watasema nini, hautaki kujua. Wewe unataka tu kumtafuta Bwana. Matendo yako ni hatua ya kumtafuta Bwana. Mawazo yako ni hatua ya kumtafuta Bwana. Maneno yako ya kinywa chako ni hatua ya kumtafuta Bwana. Kuvaa kwako vile unajipresent ni hatua ya kumtafuta Bwana. Kusimama na matatizo ya watu kuwasaidia ni hatua ya kumtafuta Bwana. Au mtafuti Bwana kwa maombi peke yake, unamtafuta Bwana kwa matendo yako. Hapo ndipo penye siri ya kufanikiwa. Haleluya! Unapomtafuta Bwana kwa matendo yako, hakika unaanza kuonyesha ya kwamba wewe unamsikiliza Bwana. Wengi wenu wanamtafuta Bwana kwa kwenda kanisani. Sikatai kwenda kanisani, that's why tuko hapa leo. Wengi wenu wanamtafuta Bwana sana kwa kufunga na kuomba, sikatai. Lakini umeomba sana na umeenda kanisani sana na hujaona tofauti, ni kwa sababu matendo yako yanakinzana na kile unachosema unaamini. Kabla ya kanisa, kabla ya maombi ya aina yoyote ya kufunga ya kutokufunga, angalia mienendo yako. Je, inampendeza Bwana? Usifikirie kwenda mlimani. No, matendo yako inampendeza Bwana? Matamshi yako, mawazo yako, kutazama kwako, kuvaa kwako, kutembea kwako, chochote ukifanyacho kinampendeza Bwana? So whenever you do anything that pleases God, it means you are seeking God wholeheartedness. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29. Deuteronomy chapter 4 verse 29. Deuteronomy chapter 4 verse 29. Hebu tuangalie nasema nini? 4:29. The Bible says, but if from there, sikia, chapter 4 verse 29, but if from there you seek the Lord your God, you will find him if you look for him With all your heart and with all your soul, you will find him. Hallelujah. Ni wapi hapo wanasema wakimtafuta Bwana watampata? Ni wakati unajipata kwenye matendo yasiyompendeza Bwana. Ni wakati unafanya dhambi. Hapo ukianza kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote. Listen to me. The true meaning of seeking the Lord is to turn around from everything you have been doing which does not please God. Kumtafuta Mungu ni kugeuka, kuachana na yale yote uliyokuwa unayafanya. Sasa unaanza kuangalia yale yanayompendeza Bwana. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kumpendeza Bwana. Hatua ya pili ya kumpendeza Bwana ni yale unayoyatamka kwa kinywa chako, yanaleta watu pamoja, yanatia watu moyo, yanaelekeza watu kwa Mungu ama kwa shetani. Hatua ya tatu ni yale unayoyawaza katika akili yako yanampendeza Bwana. Hatua ya nne, hata kuvaa kwako kunampendeza Bwana. Ni mambo inayohusiana na maisha yako. That's why kila saa mimi naambia watu, worship is a lifestyle, not a song. Kuabudu ni mtindo wa maisha yako binafsi, sio wimbo wa polepole. Baba nanyenyekea, nanyenyekea. Hiyo sio kuabudu, hiyo ni kuimba. Kuabudu ni matendo yako inampendeza Bwana, ni mawazo yako yanampendeza Bwana, ni matamshi yako yanampendeza Bwana, ni mienendo yako yanampendeza Bwana. Hiyo ndio ibada. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu inayokubalika mbele za Bwana. Je, mwili wako umeupeana kwa Bwana kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, here is a truth for all men, God can be known. Mungu anaweza kujulikana kwa kila mtu. He hears our prayers and answers those who seek with the whole heart. Ukimtafuta Bwana kwa moyo wako wote, Bwana atapatikana kwako. Bwana atajibu maombi yako. Bwana atakuwa pamoja na wewe na Bwana atakusikiliza. Jambo la tatu, imani. Can you tell your neighbor imani? Mwambie tu mwenzako imani. Imani sio kutamka tu. Imani ni kutenda kile ambacho maandiko inakwambia. So number 3, kitabu cha Marko 11 mstari wa 24. The Bible says, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Chochote unachoomba kwa maombi, amini ya kwamba kimekuwa chenu nanyi mtakipokea. Again, the Lord Jesus emphasizes the power of faith. When you say you believe, the first step to prove your faith is your actions. The second step to prove your faith is prayer. Because you believe God hears me. Unaamini Mungu ananisikia. Kama unaamini Mungu ananisikia, unaanza kumuomba. Mwanzo inaanza kwa matendo. Nikiwaza namna hii, Mungu apendi. Nikiongea namna hii, Mungu apendi. Nikifanya namna hii, Mungu apendi. Then ukianza kuomba, Mungu anakusikia na anatenda jambo. Hallelujah. Marko chapter 2 verse 5. Let's read quickly. Mark chapter 2 and verse 5. The Bible says what? Chapter 2 verse 5. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, son, your sins are forgiven.
Yesu alipoona imani yao akawaambia ule aliyepooza, mwanangu, imani yako imekuponya. Ilikuwa alifanya nini ndiposa imani yake ikubalike? Alipoenda mahali Yesu alikuwa anafundisha, wale waliombeba, Biblia inasema walipofika walipata kumejaa, hawakupata nafasi ya kuingiza mgonjwa ndani. Wakasema huyu atakufa na tutaki akufe. Wakapanda naye juu ya nyumba, wakaondoa bati, wakamteremsha. Na hapo, there is always a way to touch God's heart. In every situation there is a way to touch God's heart. Katika kila hali ya magumu unayopitia, bado kuna njia ukiitumia utagusa moyo wa Bwana. Unaweza kuwa hauwezi kufunga na kuomba, lakini kitendo cha kusaidia wale wana mahitaji unagusa moyo wa Bwana. Kanisa lilikuwa limejaa, viti vimejaa, nyumba imejaa, hakuna nafasi, na wakaona huyu atakufa maana amepooza na hana mtu mwingine. Waliamua kupanda naye juu, wakabomoa bati, wakamteremshia Bwana. Let me challenge you today. Kuna vitendo ambavyo vinabadilisha Mungu dakika hiyo. Wale wote walikuwa pale, baada ya yule mtu kupona, historia iliishia hapo, yani ibada iliisha hapo. Listen, watu wamejaa kanisani, Yesu anafundisha, wanamsikiliza, wanapiga makofi, wanashangilia, lakini yule alikosa nafasi, walimpitisha juu. Alipoteremshwa ndani, Biblia inasema Yesu alipomwangalia akamwambia, imani yako imekuponya. Na ibada iliisha. Na ibada ilifanya nini? Iliisha. Kitendo walichokifanya kwa lugha ingine kilileta hasara kwa mwenye nyumba. Are you following me? Are you following me? I want to hear your voice. Are you following me? Kitendo walichokifanya kwenye ibada kilipatia mwenye nyumba hasara. Maana walibomoa bati, na sheria na taratibu, mahali pa kuingililia ni wapi? Ni mlangoni. Lakini mlango imejaa, hakuna nafasi. Wao wakapanda juu, wakabomoa, wakamteremsha. Badala Yesu awakemee kwa kuharibu nyumba ya mtu, anaponya mgonjwa na ibada inaisha. Vile walibaki kutengeneza, nobody knows. Kuna kitu unaweza fanya leo kikabadilisha maisha yako kwa sababu tu ya kusaidia mtu mmoja kule nje, na maisha yako yakabadilika, na mambo yaliyokuwa yamekwama yakakwamulika katika jina la Yesu. Sema yatakwamulika. Haleluya. Ambia mwenzako, kitendo kimoja unaweza fanyia mtu kule nje. Ukiona mtu haongei ni mchawi. Hebu mguse aliye karibu na wewe, mwambie kitendo kimoja unaweza fanyia mtu kule nje ambacho kitabadilisha maisha yake, kwako kitakufungulia milango iliyofungwa na mababu zako. Kuna watu wanateseka kwa sababu ya babu zao, kwa sababu ya wazazi wao, kwa sababu ya maisha yao ya zamani. Lakini aliposimama na mwenye mahitaji, maisha yake yalibadilika. There is a turnaround whenever you believe in the Lord by doing what the Lord says. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, there is a turning around when you do what pleases the Lord. Praise be the name of the Lord. Nakimbia haraka haraka, niko katika jambo la tatu ambalo ni imani. Jambo la nne, righteousness, haki. Kitabu cha Yakobo 5:16, maandiko inasema, therefore confess your sins to each other and pray For each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Tubuni dhambi zenu nyinyi kwa ninyi. Umemkosea mwenzako na anakuambia umenikosea, we hautaki kujua. Baada ya yeye kukwambia umemkosea, umeenda kumuinulia yeye ile alikukosea. Unajua we ndio ulifanya hivi. Kwa hivyo una justify makosa yako kwa makosa yake. Wakati mwenzako anakwambia umenikosea, si ukubali tu. Hapo ndipo Wakatoliki walipo. Wakatoliki kutubu dhambi wanaendaka kumuona ule baba yao. Anaitwa nani? Father. Baba yao. Unaenda huko kwa kanyumba fulani mnajifungia na yeye, Father, nimekosa. Father, nili. Na ulimwengu wa leo wanaoenda kuconfess kwa Father ni wachache. Maana Father mwenyewe ameharibu watoto wengine, ameharibu nyumba zingine. Sasa unaenda ukija kutubu kwangu, nani anakuambia mimi niko sawa? In the name of I am your pastor. Mimi naweza kuwa niko na mapungufu nikiwa pastor ni kwa sababu ya neema, lakini hii ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Yakobo inasema ukimkosea mwenzako nenda ukatubu kwake. In fact, you must be happy when your neighbor tells you that umenikosea. You must be happy. At least umejua ya kwamba kuna mtu kumbe nimemkosea. Tubu, rekebisha na muombeane ninyi kwa ninyi. Sio kwa Father, ni yule uliyemkosea. Nenda kwake mwambie nimekukosea, nilikufanyia hivi, nilikuongelesha hivi, naomba unisamee. Na akisema nimekubali, nimekusamea, mnashikana mikono, mnaombeana ninyi kwa ninyi. Na maandiko yanamalizia, maombi ya mwenye haki hutenda mambo makubwa. Wengine ni wanandoa, mume wako amekwambia umemkosea, badala ukubali, wewe unajifanya hapana, yeye ndio mwenye makosa. My daughter, if my son amekukosea, mwambie Baba Rama, umenikosea, sijapenda hili. Anakwambia, oh, mke wangu nisamee. Ile kusema unisamee, alafu mshikane mikono mwanze kuomba, kuna mambo itafanyika, maana dakika hiyo hiyo mnaitwa wenye haki. Sasa kile mtakachokiomba saa hiyo kitafungua milango katika jina la Yesu. Haleluya. Kitafungua milango katika jina la chochote ambacho unaomba, mwamini Bwana ya kwamba Bwana anasikia. Kwa hivyo ikiwa umemkosea mtu na haujarekebisha na yule mtu, maombi yako haitakubalika, maana utaitwa asiye na haki. Number 5, obedience. Hallelujah. Obedience. This is the last one. Let go quickly because of the time. Those things pleasing in his sight. We have no right to expect God to answer our prayers if we will not obey him or try to please him. Chochote kinachompendeza Bwana, hatuna haki yoyote ya kumlazimisha Mungu kutufanyia jambo ambalo tunalitaka ikiwa bado hatujafanya yanayompendeza. Yohana wa kwanza sura ya 3:22, maandiko yanasema, and receive from him anything we ask because we obey his command and do what pleases him. Tutapokea kila kitu tunachomuomba kwa sababu tunamtii. Ambia mwenzako, simama mbele za Bwana. Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu. Tunapofanya yanayompendeza Bwana, hakika Mungu anajibu maombi yetu na tutapokea chochote Ambacho tutahitaji kutoka kwake. Nataka uinue mikono yako juu, mtazamaji na yeyote aliye mahali hapa, mwambie Bwana, nisamehe mchana wa leo, ninataka unitakase na damu yako. Chochote ambacho nimefanya kinyume na mapenzi yako, Bwana Yesu nisamehe, unisamehe mawazo yangu, unisamehe matendo yangu, unisamehe kila jambo ambalo nimekukosea katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, nimekosea watu wengine, nimewasahau wengine, siwakumbuki, lakini leo ninaomba mbele zako unisamehe katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana, fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho Bwana nimekifanya kinyume na mapenzi yako, Baba, ukasamehe watu wako. Ninanyosha mikono yangu juu kwa ajili ya mtazamaji, kwa ajili ya mpendwa aliye hapa. Ninatangaza uponyaji, uponyaji wa moyo, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa mwili kwa matendo yao, ukawasamehe leo, ili milango ya mbinguni ikafunguke leo, wakapokee uponyaji, wakapokee ukombozi, wakapokee ushindi katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, hebu omba katika jina la Yesu, mwambie Bwana mchana wa leo, Bwana Yesu, uwaponye watu wako, uwafungue akili zao, uwafungue mioyo zao katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimefungwa na adui, ninafungua leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yote ambayo imekuwa kikwazo, imekuwa kizuizi, ninaachilia moto, ninatuma uponyaji. Kuna watu wanateseka sababu walikwaza wengine, kuna watu wanateseka sababu waliumiza wengine. Mchana wa leo ninaomba msamaha Bwana, ukawasamehe, ukawaponye Bwana, ukaachilie ukombozi. Kumbuka yule dada, kumbuka yule kijana, ninaachilia damu yako iliyomwagika msalabani, ikawasamehe, ikawatakase kwa jina la Yesu. Roho yako semo, ninaachilia moto ianze kuchoma kila mashtaka, mashtaka ya kiroho, mashtaka ya kimwili, lawama zote walizowekelea, waliokuwekea, ninachoma na moto, ninachoma na moto kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo watu hawa Bwana wapokee uzima, wapokee ukombozi, milango ya mbinguni ikafunguliwe Bwana kwa ajili ya maisha yao. Ninaitakasa Yesu na damu yako Mfalme iliyomwagika msalabani. Ninachoma roho za kuzimu, chomeka na moto, chomeka na moto, roho za baharini, roho za majini, roho za mizimu, inachomeka, inachomeka, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinafunga milango yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa kazi ya mikono yako, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, choma na moto, choma na moto katika
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
oh, sema Baba, Baba, oh, mimi
Mimi ninakuabudu.
oh, mbele zako ninainama, mimi mikono yangu ninainua, mimi oh, sema Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
sema Baba, Baba,
Mimi ninakuabudu.
oh, mbele zako
Zako ninainama, mimi ninakuabudu.
nainama, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, katika jina la Yesu, mtazamaji unayenitazama popote ulipo duniani kote, naamini ya kwamba umesikia neno la Bwana.
Ndio Bwana.
Kama haujaokoka, nataka unyoshe mkono wako kwenye runinga yako. Nyosha tu mkono wako kwenye runinga yako, igusane na hiyo yangu. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakase na damu yako iliyomwagika msalabani. Shetani, sikutaki maishani mwangu. Bwana Yesu, nakuomba uyafute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, uiandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ufute majina kwenye kitabu cha mauti, andike majina kitabu
Kuanzia leo nimeokoka, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kuanzia leo nimeokoka. Jina la Baba na la Mwana Mtakatifu.
Amen, amen. Mtazamaji, umeokoka na Bwana akubariki. Nataka nikaweze kukuombea. Kama uko na mahitaji yoyote, nyosha tu mkono wako kwa runinga tena ili nikaweze kukuombea. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mtazamaji huyo mikononi mwako popote anapotazama mahubiri haya. Baba, naachilia uzima juu ya mwili wake. Roho ya magonjwa, roho ya laana, vifungo vyote, natuma moto kwa jina la Yesu. Chomeka na moto, chomeka na moto. Kila laana ya ukoo, laana zote za mizimu, za majini, za uchawi, chomeka na moto, chomeka na moto. Roho ya mauti, choma na moto, choma na moto, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Sasa umeokoka. Karibu sana kanisani. Unatazama Lubangi Ministries. Tuko nchi ya Kenya, Mombasa City, katika maeneo ya Bamburi Kadzandani. Unaweza kututembelea, kuna namba za simu zinapita hapo chini. Piga ile simu kwa ushauri, kwa maombi, na ukaangalie mahubiri haya na mengine mengi katika channel yetu ya YouTube. Ukitaka kutupata pale kwa channel ya Lubangi Ministries, you can search Lubangi Ministries kwa YouTube, itakuletea mahubiri yetu yote na huduma nyingi za deliverance na kila kitu utapata pale. Pia kuna nyimbo za injili utazipata pale ukiangalia Lubangi Ministries kwa YouTube. Kwa Facebook utaangalia Apotre Eugene Lubangi. Kama we ni Mfaransa unasangalia Apotre Eugene Lubangi utapata pale. Kuna namba za simu zinapita hapo chini, unaweza kuzitumia zile namba. Kuna Safaricom ni M-Pesa, kuna Airtel Money, unaweza kutuma sadaka yako Bwana anapokugusa moyo wako kwa ajili ya kusupport huduma hii, na Bwana atakubariki. Tunakualika tena katika ibada yetu ya wiki ijayo, na Bwana atakubariki.
Mwaka huu hatujakuja online, sasa ndio tumeanza kurudi tena, maana tulikuwa katika, vijana wetu wengi walikuwa katika mapumziko ya sikukuu, hivyo tumerudi online. Karibu wiki 3 zimepita hatujakuwa online, lakini tunamshukuru Bwana, leo tuko na wewe, na Bwana akubariki popote unapotutazama. Wacha Mungu wangu akutembelee, akutende mema na akubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wachana. Pigia.